Wa Fedha Dkt. Philip Mpango amesema serikali haitawavumilia wafanyakazi wote wa taasisi za umma wanaokusanya maduhuli ya serikali na kuyatumia vibaya kwa ajili ya faida zao, kwani watachukulia hatua za kisheria bila kumwonea mtu huruma. Dkt. Mpango ametoa kauli hiyo mara baada ya kutembelea kituo cha ushuru na forodha kilichopo katika mpaka wa Holili pamoja na wafanyakazi wa mamlaka ya mapato nchini TRA na uhamiaji waliopo katika uwanja wa ndege wa kimataifa KIA mkoani Kilimanjaro, ambapo amesema wafanyakazi hao wanapaswa kuwa waadilifu katika kukusanya mapato ili serikali iweze kujitegemea kutokana na mapato yake. Mwandishi wetu Sechelela Kongola ameandaa taarifa zaidi.
Ziara ya Waziri wa Fedha Dr. Philip Mpango ya kutembelea kituo cha ushuru na forodha cha Holili kilichopo mpakani mwa Kenya na Tanzania pamoja na kuangalia hali ya ukusanyaji wa mapato kwa wafanyakazi wa mamlaka ya mapato nchini TRA na uhamiaji waliopo katika uwanja wa ndege wa kimataifa KIA uliopo mkoani Kilimanjaro. Meneja wa mamlaka ya mapato nchini TRA mkoa wa Kilimanjaro, Abdul Mapembe, akizungumzia hali ya ukusanyaji wa mapato katika mkoa huo, amesema makusanyo ya mapato kwa idara ya ndani yameongezeka kwani ndio lengo halisi ya ukusanyaji wa mapato kwa mkoa huo.
Lakini kwa mwezi Januari idara ya kodi za ndani ilipaswa ikusanye bilioni 4.9 na ikakusanya bilioni 5.5 ikirekodi asilimia 111. Idara ya ushuru wa forodha ilitakiwa ikusanye bilioni 6 pointi kidogo, yenyewe imekusanya kwa asilimia 88. Kwa hiyo ukiangalia utakuja kugundua kwamba makusanyo kwa idara ya kodi za ndani yamekuwa yanaongezeka, na ndiyo hasa target ya mkoa kuhakikisha kwamba makusanyo ya kodi za ndani yanaongezeka. Ushuru wa forodha mara nyingi tunategemea bidhaa kutoka nje ya nchi.
Waziri wa Fedha Dr. Philip Mpango amesema maadili kwa watumishi wa umma yanapaswa kuzingatiwa hususan katika kukusanya mapato ya nchi.
Kwa hiyo hatuna mchezo, tunasisitiza tu kwamba maadili kwa mtumishi yoyote wa umma na hata wale wa halmashauri ambao wanakusanya maduhuli ya serikali wasikusanyie mifukoni, hizo sio zao, ni fedha za umma ili zitusaidie kuwapatia wananchi wetu huduma bora zaidi za afya, maji, barabara hizi na kadhalika. Hiyo ndiyo jambo la msingi. Kwa hiyo wale ambao sio waadilifu hatuna nafasi nao, kuchekeana basi imetosha.
Pia amesema serikali haitawavumilia wafanyakazi ambao ni waharibifu wanaofuja fedha za umma.
Ambao wao ni waharibifu, kwa nini tuwe na huruma nao? Kwa hiyo tumefanya uamuzi kwa watumishi wa mamlaka ya mapato, tumefanya uamuzi kwanza wao wenyewe watangaze mali walizonazo. Hatuna ugomvi, kama amepata mali yake kihalali hatuna tatizo, sio dhambi kuwa na mali, lakini utuambie umeipataje, na kama umeipata visivyo halali basi tutakuchukulia hatua, hata ikibidi tutazipiga mnada tuweze kupata fedha iliyopotea.
Waziri huyo wa fedha bado yuko jijini Arusha ambaye anatarajia kuzungumza na wafanyabiashara wa mkoa huo. Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.